Habari za muda?
Salama za kwako?
Salama. Mi nimekuita hapa.
Ndio.
Lengo na madhumuni ni kwamba kuna kitu sikielewi kati ya wewe na bosi wako.
Kitu gani?
Uko vipi wewe na bosi wako?
Yule ni bosi wangu, alafu pia ni kakaangu. Ukiachana na ukaka ni kama ndugu yangu, ni familia. Kwa hiyo ninavyokuheshimu wewe ndio ninavyomheshimu kakaangu.
Mimi najua kuna kitu unanificha, lakini ipo siku nitakuja kukijua.
Hamna shida.
Uwe na kazi njema.
Asante. Eti bosi wako, bosi wako, bosi. He, tuone utaondoka hapa, patachimbika, tuone mimi na wewe. Lazima nitamchukua tu nafasi unaoitaka wewe na mimi naitaka pia.
Nilikuamini kama damu yangu, ukanish penzi kichomi, unanibaki ndani ya kifua. Nataka kukuacha, lakini roho haisuzi. Najifunga
Vipi, kila kitu kiko sawa?
Ndio bosi.
Okay, nashukuru. Kama kuna changamoto usisite kuniambia. Sasa mimi muda umeniishia, kwa natoka.
Ndio.
Nahisi kila kitu kiko vizuri. Sawa. Okay, kama kuna changamoto ningependa uniambie mapema ili tujue tunaitatua vipi.
Sawa bosi.
Sawa.
Sawa.
Okay, mimi nikutakia kazi njema.
Sawa bosi.
Ndio.
Samahani. Samahani. Kama nakukosea naomba unisamehe na kupotezea muda.
Usijali, kuwa free. Kuwa huru, zungumza.
Sawa. Nakumbuka kuna siku ulitoka kazini ulinikuta jikoni. Ukazungumza na mimi kwa kuwa unataka niwe mama mwenye nyumba hapa. Na tabia njema, na busara, na heshima. Kwa hiyo ukaona bora mimi ndo niwe mama mwenye nyumba. Lakini nilikukatalia kwa sababu haikuwa rahisi mimi kukupa jibu pale pale. Lakini uliniambia kwa kuwa nakupa muda ufikirie. Boss, nimekaa nimefikiria kwa kuwa nimekubali kuwa mama mwenye nyumba wa hapa. Naamini kwa kuwa ulinipa muda ni muda mrefu sasa mpaka sasa hivi nakupa jibu.
Ikiwa nasema choshe kizirani,
Naomba. Nakupenda pia.
Sawa. Lakini
Mme wangu, tutaishi hivi mpaka lini? Kama makosa mimi nimeshafanya na nikaomba msamaha, mbona unashindwa kunielewa eh? Nifanye nini mme wangu? Hebu niambie basi, maana yani sielewi hata maisha naenda vipi.
Clara, wewe ni mwanamke mzuri sana, tena mwanamke mzuri sana. Yaani mwanaume yeyote yule aliye na moyo wenye upendo anapokuona wewe ni lazima aweze kuvutiwa na wewe. Yaani inamaanisha kuwa wanaume wako wengi sana ambao ukifika mtaani huko, sidhani kama utapita hata mitaa miwili, ni lazima uweze kusimamishwa na mwanaume yeyote yule. Sio mimi peke yangu ndo nikupende. Yaani ni shoti, sikuhitaji kwenye maisha yangu sasa. Yaani nilipokupenda panatosha, nilipoishi na wewe panatosha.
ama kidogo kidogo
Umebaki sasa wakati wa kuwa huru. Yaani inamaanisha, yaani nahitaji niusafishe moyo wangu.
chomi.
Na usafishaje uweze kuondoka kwenye maisha yangu.
Kwa hiyo unamaanisha unipendi kabisa?
Yeah, sikuhitaji kwa sasa. Na mambo mengi ya kufanya. Yaani stage uliofikia unaweza ukaniua hata mimi. Ndio maana sitamani hata uniwekee chakula chako, sitamani uniwekee chochote kile. Kila kitu nafanya mwenyewe kwa sababu wewe ni shetani. Yaani okay, nisiongee sana. Chukua kila kitu chako.
unajua baada ya kuona muda mrefu umepita, mawiki mengi yamekata na hatujazungumza tena chochote.
Nikawaza na nikaona kwamba ulishaweka msimamo wako na naamini, niliamini pia bado naendelea katika msimamo wako.
Najifanya sijioni, lakini nafsi inakudodosa.
Na isitoshe sitaki nikupoteze kwa sababu tangu wewe kukaa hapa na mimi mambo yote yanaenda vizuri, sijaona changamoto yoyote. Kwa nikawa sitaki tena kukupoteza katika upande ambao uliokuwepo.
Ulinikunywa kama maji ya
Na ndio maana nikawa nimeachana na hilo swala tena na nimeanzisha mahusiano mengine, na wewe mwenyewe nadhani ni shahidi na unaona jinsi mambo yanavyoendelea. So nasikitika, lakini sina jinsi kukuambia kwamba umechelewa, maana tayari nimeshaanzisha mahusiano na mtu mwingine.
Sawa bosi, nimekuelewa, lakini unajua una mkeo, unaishi na mkeo hapa, wote nawahudumia. Kama mimi mwanamke najisikia vibaya nikiona kwa kuwa uliniambia unanipenda, kwa nilivyofikiria najikuta nina wivu, naumia, naona naletea chakula, mmebebana, mnaimbiana nyimbo, najisikia vibaya. Kama siku nimeingia tu ndani nawakuta nyewe mpo kwenye mahusiano, yani mmezama kabisa, lakini mimi najisikia vibaya bosi.
ama kidogo kidogo.
Naomba unipe nafasi ya kuwa mke.
Chomi
Nitakupa mapenzi ambayo mkeo hajawahi kupata. Nitakuheshimu kama mume. Nitakuzalia watoto wazuri.
Wiki nyingi bado pako kimya, na binafsi yangu sipendi nikukwaze na wala sipendi nikupoteze hapa nyumbani. Kwa hiyo nikaona bado kuna msimamo wako, na ndio maana kama unaona nimeingia katika mahusiano na mtu mwingine. Sasa nasikitika kukuambia kwamba umechelewa. Ya, umechelewa kwa sababu ya muda mrefu umepita, nikajaribu kufanya maamuzi mengine.
Sawa bosi, natamani kama utanikubalia kuhusu mke ambao unaishi naye, naomba basi nirudishe kwako. Natamani kushika nafasi yake. Nitafanya vitu ambavyo mkeo hajawahi kukupatia. Na achana na ufanyakazi, nitaendelea kuwa mama au mama mwenye nyumba kama hutojali. Naomba.
Nakuelewa sana na naelewa kitu ninachokimaanisha, lakini inakuwa na wakati mgumu sana kwangu kwa sababu kama nilivyokuambia, nimeshaingia katika mahusiano, nimeshatengeneza maamuzi mengine tofauti na yale. Sasa kidogo inakuwa ni ngumu kukuondoa. Kwa hiyo mimi napenda, kwa sababu sitaki nikupoteze, natamani tuendelee kuishi kama tulivyokuwa tukiishi mwanzo. Uendelee kuniona kama kaka na mimi nikuone kama dada. Changamoto zozote tuambiane, tujue namna gani tunazitatua. Please.
Sawa bosi, najua una haki ya kusema hivyo kwa sababu najua nimekukatalia, lakini nipe nafasi uone kitu gani nitakachokufanyia hata mke wako hajawahi kukifanya. Nitakupatia mapenzi ya dhati, nitakuzalia na kuomba bosi.
Okay, sawa, nimekuelewa ulichokizungumza, lakini nikuombe, wacha kwanza niende kazini, au mengine tutafikiria baadaye.
Please bosi, utakuja kujutia baadaye ukinipoteza.
Nimekuelewa ulichokizungumza. Nisikilize, sitaki nikupoteze kwa sababu ni mtu ambaye natamani uendelee kubaki hapa ndani, sawa? Lakini kuhusu mahusiano tayari nimeshaanzisha mahusiano mengine. Lakini sawa, hebu acha niende kwanza kazini, kisha mengine atafuata. Naomba niwahi.
nilikuamini kama damu yangu, ukanishika mikono, ukaapa sitalia. Leo naangalia picha zako kwa simu, kilio kimeniwasha kona.
Ukiona huu ni muda sasa kuweza kuondoka, unaondoka, sawa? Naomba unipishe.
Amna mume wangu, usiondoke, usiondoke, tuongee tuyamalize. Tuache yalopita apitage tu, yani turudi kama zamani tulivyokuwa tunaishi.
Tunazungumza mara ngapi mamangu? Tunazungumza swala hili hili kila siku. Sikuhitaji, ondoka. Tayari yani sina hisia na wewe. Nazungumza hilo swala kila siku. Au unataka niweze kuzungumza lugha gani?
Mimi nataka usahau yalopita, tuishi kama zamani.
Yani yaliyopita mimi kweli yaliyopita yamepita, ndio maana sihitaji hata kuyaona. Kwa hiyo ninapozidi kukaa na wewe nahisi kama nayakumbuka yale yaliyopita. Ili sasa nisiyakumbuke yale yaliyopita, nahitaji utoke kwenye maisha yangu.
Hebu naomba nipishe niende kazini.
Mume wangu usifanye hivyo. Mimi bado nakupenda, nakupenda sana Tango. Unataka mimi niende wapi?
Labda nikwambie kitu kimoja. Siku zote moyo una tabia ya kupuuza matakwa yake, ila hauna tabia ya kusahau kilicho ndani yake. Yaani siwezi kusahau machafu uliyoyafanya juu yangu. Yaani unapoendelea kukaa ndani kwangu unanikumbusha matukio yaliyopita nyuma. Sasa ili niweze kusafisha moyo wangu, ili niweze kuwa na amani, ni wewe kuweza kuondoka ndani kwangu. Kwa heri.
Nilikuamini kama damu yangu, ukanishika mikono, ukaapa sitalia. Leo naangalia picha zako kwa simu. Penzi kichomi unanibaki ndani ya kifua. Nataka kukuacha lakini roho haisuzi. Najifunga
Asante shoga yangu. Jamani, mimi nimeshakaribia. Niambie.
Safi tu za huko utokako.
Zanitokapo kwema.
Niambie.
Nakwambia nini ndugu yangu? Yaani nimeingia hapo utazani nimetoka kijijini leo. Na kazi tu ya kushangaa hili jumba. Hili ni jumba la kifalme, ni jumba la kifahari. Umefikaje fikaje huku mwenzangu? Jumba lote hili.
Shoga yangu. Acha. Nakwambia huyo mkaka nilompata. We, kaniambia njoo kaa kwenye mjengo kama hapa. Nikamwambia he, jamani, kaniambia nikaa hapa, nikashangaa nikasema mbona mjengo mzuri, una AC, una mavitu ya kula, matakataka kibao. Nikasema he, mimi Eliza. Nikakaribia, nakwambia yaani hapa na relax.
Ila una moyo shoga yangu. Kwenye jumba kama hili unakaa kwa kutulia. Huyo bwana hajaoa. Akatokea mke wake huku mwenzangu, si utakuja kuuliwa tusikuone huku.
Kwa taarifa yako, umjumba unavyoona anaishi peke yake, yeye na mdada wa kazi.
ama kidogo kidogo.
Huwezi ukaamini.
Eliza shoga yangu, kuwa makini.
Chomi.
Maanake wanaume siku hizi ni waongo. Wanaume wanatoka wasema mimi oh, sijaoa, sijafanyaje. Mwisho wa siku unasikia mlango unagongwa saa 6 za usiku. We Eliza wewe, mimi nakwambia ndugu yangu tu kuwa makini, maanake iliwezekanike jumba kama hili likose mwanamke, hapana.
Hapana, sijawahi kuona, yani toka nimekuja kwenye nyumba sijawahi kuona simu au meseji au kitu aina yoyote ambayo inanishawishi kwamba labda mimi nikae niseme kwamba ana mwanamke. Hapana, toka nimeingia hapa. Kwa hiyo nina imani kabisa ananipenda na mimi ndo chaguo lake. Sasa nimeshakaa naendelea kumchunguza pia. Mwisho wa siku nitahamia huko.
Aya, mimi nitakwambia ni shoga yangu, ila usije ukafika huko ukasema ukaona maisha ya pesa huko ukafika ukamtelekeza pacha, mwisho wa siku ukaja ukajuta.
Ndo kabisa, yani hata simkumbuki. Yaani simkumbuki, yule simkumbuki yule, mimi nirudi kule bushi. Aka mwenzangu hapa nilipofika nimefika. Huyu mkaka ananipenda shoga yangu. Yaani nadekezwa. Nikisema kidogo nikisema my love. Kule kwa pacha, uwe bondia. Lakini huku mwenzangu mimi nikitaka maji naogeshwa, nikitaka hiki naletewa, nikifanya hivi. Yaani mpaka kupikiwa napikiwa mwenzangu.
Na kweli shoga yangu, maana yake nimekuona sio kwa kupendeza huko, mpaka yaani kidogo nikusahau, niseme ni wewe ni mwingine. Kama hajaoa mwenzangu hapo mimi nakushauri. Nitakwambia nini? Kubali mwenzangu, bahati ikitokea ndo hivyo, sio bahati hairudi mara mbili.
Nashukuru mwaya.
Ndio. Mimi nimefurahi sana jamani. Kiukweli, yani nimebaki tu, yani sielewi, nabaki nashangaa tu tokea nimekuja nashangaa tu Sielewi hata naanzia hata wapi. Nashangaa kutoka.
Sawa rafiki yangu.
Maisha Uswahilini kuja mpaka kwenye jumba la kifahari.
Karibu tena siku nyingine ukijisikia unanitembelea.
Naachaje kuja Eliza? Hey, shemeji hapa atanichoka.
Nilikuamini kama damu yangu, ukanishika mikono, ukaapa sitalia. Leo naangalia picha zako kwa simu, kilio kimeniwa.
Hivi wewe mwanamke una shida gani kwani? Lala wewe sasa.
Mimi nimekumisi mume wangu. Nime mwezi mzima sasa. Nisije kufanya na wewe chochote. Unafikiri mimi naishije?
Sikia nikwambie kitu kimoja. Sina hisia na wewe kabisa. Yaani ile hisia hata moja sina na wewe. Sasa kuna haja gani mimi ya kuweza kujisumbua kwa hicho ninachokitaka? Labda nikwambie kitu kimoja. Ili uridhishe mwili wako pamoja na moyo wako, unaweza kutoka nje. Wanaume wapo kibao, ili uweze kuridhisha mwili wako. After hapo utarudi kulala kwenye hii nyumba. Si bado naipenda hii nyumba, kuishi kwenye hii nyumba bado unapenda? Sawa. Ila mimi usinisumbue kwa chochote kile. Sina hisia na wewe mamangu. Sawa? Hebu naomba niache. Huu ni usiku sana. Tena nimechoka. Naomba upumzike. Tena usiniguse. Tena usiniguse. Please.
Nilikuamini kama damu yangu, ukanishika mikono, ukaapa sitalia. Penzi kichomi, unanibaki ndani ya kifua. Nataka kukuacha, lakini roho haisuzi. Najifunga kujisama
Karibu shoga yangu.
Asante.
Karibu sana.
Asante. Vipi?
Safi za kwako.
Salama.
Naendeleaje?
Ah, mimi sijambo.
Karibu shoga yangu.
Asante. Sio kukuchoka huku.
Pole sana.
Asante. Niambie.
Nimefurahi sana leo umekuja kwangu kwa sababu na shemeji yako yuko ndani. Ni vizuri ukamfahamu kwa sababu kila ukija unamkosa. Kila ukija unamkosa. Hasa leo bahati yako umemkosa.
Hey, shoga yangu, leo mamu nitambulishe shemeji. Maana kila nikija simkuti shemeji. Kila maana tokea uache maisha ya Uswahilini kule huje hata kutusalimia mwenzangu. Haya, kuja nimuone shemeji yangu, tusiye tukakutana tu kwenye kumbe ni shemeji yako.
Au unaonaje hiyo?
kidogo kidogo.
Maana kila nikija simkuti shemeji.
Hamna shida.
Nikija nimjue kabisa, kumbe shemeji yangu aliyekuweka kwenye jumba la kifahari huku.
Chomi.
Anakuja.
Haina shida mwenzangu.
Alikuwa amepumzika kidogo lakini anatoka.
Karibu nyumbani.
Asante. Mimi nishukuru tu rafiki yangu. Kwa hiyo ulikuwa unamtambulisha kwa shemeji. Mimi naomba tu niende.
Mbona
Ah, wewe niende maana kuna mtu namuwahi.
Huyu rafiki yako mmekutana wapi?
Huyu ni rafiki yangu wa muda mrefu sana.
Nilikuamini kama damu yangu, ukanishika mikono, ukaapa sitalia.
Huwa anakuja, lakini mara nyingi anazokujaga hakukuti. Kwa hiyo leo ikawa ni furaha kwangu kwa sababu amekuja na amekukuta. Nikaona nimtambulishe.
Nadhani hata siku nyingine tutatembea.
Leo naangalia picha zako kwa simu,
Mimi niko ndani basi.
Sawa.
kilio kimeniwasha koo, nashindwa hata kuswalia. Uliniambia wewe ndio mwisho, mimi nikaacha kila kitu.
Kwa nini huyu amekuja kumuona tu
Sasa umeniacha katikati ya baridi na baki kicheko, yani nazama kidogo kidogo.
mpenzi wangu? Kwa nini ameondoka? Ni nini shida?
Penzi kichomi, moyo unachomwa taratibu, kila ukinipita nafsi inageuka vumbi.
Kuna kitu gani kinaendelea au wanafahamiana? He.
Marafiki wanasema choshe kizirani, lakini namba yako bado juu ya orodha. Ukiolini moyo unaanza kukimbia, najifanya sijioni, lakini nafsi inakudodosa.